Nilikuwa nikitafakari sana, wakati mwingine nimeyazungumza kwa namna fulani, lakini nataka leo niyazungumze tena kwa dakika hizi chache. Mambo yanayohusiana na uongozi. Yako mambo mengi sana katika masuala ya uongozi, lakini mimi nimeweka hapa mambo matano, ila mengine nitayafupisha. Lakini kuna mambo mengi sana yanayohusiana na uongozi. Hayo ambayo nimeyaweka ni mambo matano. Jambo la kwanza linalohusiana na uongozi, hata wewe ambaye unanisikia, wewe pia ni kiongozi, si sawa jamani? Mama nyumbani, wewe ni kiongozi, hata kama unaona sio cheo hicho, ni kiongozi. Unapanga mipango ya chai asubuhi, uji, chakula cha mchana, cha jioni, unahakikisha watoto wamelala, mzee amepata mambo sawa sawa. Si wewe ni kiongozi? Usipojua hayo mambo katika uongozi wako yanaweza yakakuangusha, lakini ukiyajua haya pia yatakusaidia, lakini pia yatakuwa na lenga kwetu sisi na kwa mtumishi wa Mungu pamoja na mke wake. Yako mambo matano nimeweka hapa. Jambo la kwanza katika mambo muhimu kwa kiongozi, yako mengi lakini mimi nimeweka matano. Ya kwanza, kiongozi ni kuwa na mahusiano na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Unapokuwa kiongozi katika ngazi yoyote, katika idara yoyote, taasisi, shirika lolote, chama, serikali, jambo la kwanza kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Jambo la pili, uwe na uwezo wa kushaurika na wa kupima ushauri. Kiongozi uwe na uwezo wa kushaurika na kupima nini? Ushauri. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, uwe na uwezo wa kubeba wajibu na majukumu. Kiwa kiongozi uwe na uwezo wa kubeba wajibu na majukumu. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Jambo la nne, uwe na uwezo wa kutatua mambo magumu. Uwe na uwezo wa kutatua mambo magumu. Jambo la mwisho kwa leo, uwe na uwezo wa kujua uongozi una ukomo na kuandaa wengine. Jambo la mwisho, uwe na uwezo wa kujua uongozi una nini? Una ukomo, na wakati huo huo unaandaa wengine. Kwa hiyo ni mambo matano nitayazungumza tu kwa haraka, lakini kwa uzuri uliotukuka kwa neema ya Mungu, ili jambo hili lilete baraka na utukufu kwa Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa nini kuwa na mahusiano na Mungu? Kwa nini kuwa na mahusiano na Mungu? Ni kwa sababu hii, wewe kupata nafasi, mimi kupata nafasi ya kuchaguliwa katika nafasi hii nilionayo, hiyo ulionayo, sio kwa sababu ya elimu nilionayo, sio kwa sababu ya kiroho nilichonacho, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu imempendeza Mungu na watu wake akunyoshe hiyo neema wewe uchaguliwe. Haleluya. Kama tungetafuta elimu ya Mayengo, tungetafuta kiroho cha, tungetafuta elimu ya Mayengo, tungetafuta kiroho cha Mayengo, tungetafuta hivyo vitu vyote, tungekuta vina upungufu zaidi ya watu wengine waliokuwepo. Lakini ni neema ya Mungu ambaye anaruhusu mtu kwa wakati wake. Hata katika nchi yetu ya Tanzania akichaguliwa rais, kama alikuwa ni Mwalimu Nyerere, alikuwa ni Mheshimiwa Mwinyi, alikuwa Mheshimiwa marehemu Mkapa, alikuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, akaja marehemu Magufuli, sasa tuna Samia Suluhu. Ni Mungu ambaye ameruhusu kiongozi achaguliwe. Haleluya. Ukijua hilo linakufanya uwe na mahusiano na aliyekuchagua. Usije ukasema mimi bwana ni wa kiroho sana, nimefungua makanisa mengi, mimi najua kutembelea washirika, mimi si no. Yaani hayo kwa Mungu hayahusiani hayo. Utembelei washirika, huna kiroho, Mungu akiamua kukuchagua anakuchagua. Sasa ili ufanikiwe katika uongozi wako, unakuwa na mahusiano na nani? Na Mungu.
Mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza mwaka wa 604 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Alikuwa kiongozi mashuhuri sana duniani kipindi hicho, na Mungu akamuinua huyo Nebukadreza, na taifa la Israeli lilikuwepo. Alikuwa mpagani, lakini alikuwa kiongozi, na huyu bwana akapata neema kipindi hicho, akatawala utawala wa duniani wa wakati huo. Ile Babeli nzima ikawa chini ya huyo Nebukadreza. Akapata nguvu mwaka 578, akaenda akaikumba Israeli, akachukua mateka wa Israeli, akawaleta kwenye ufalme wake. Huyo jamaa akawanda, alikuwa ni mfalme mwenye nguvu kubwa sana. Akawa amelala siku moja usingizi, Mungu akamuotesha ndoto huyo mfalme. Fikiri ni mpagani, hana sifa kabisa. Mungu akamuotesha ndoto, na ile ndoto aliyomuotesha huyu mfalme Nebukadreza alimuonyesha falme zitakazotokea duniani. Falme ya kwanza alimuonyesha, ya pili alimuonyesha, ya tatu alimuonyesha, ya nne alimuonyesha, na falme ya tano kwenye ndoto. Wakati wa utawala wake huo, akitawala dunia kipindi hicho, kulikuwa na Waisraeli wanaomcha Mungu walikuwepo huko. Wengine wao wachache wametajwa majina, wakina Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel, walikuwa wanafanya kazi ikulu kwa mfalme Nebukadreza. Alikuwa ni mfalme akitokea hapa lazima mkinga itikisike. Hakuwa mchezo, alikuwa na uwezo, alikuwa makini sana kwenye uongozi wake. Alichagua watu kwa kuwafundisha muda wa kutosha kabisa, elimu ya kutosha, waelewe mambo ya uongozi. Fikiri anafundisha watu uongozi miaka 3, watu watakayetumikia kwenye idara yake miaka 3 kabla ya kuingia kazini. Hakuwa mfalme wa mchezo huyo. Wewe miaka 3 unafundishwa tu, unafundishwa tu mambo ya uongozi, unafundishwa tu mambo ya uongozi na mila za Kibabeli na miungu ya Kibabeli. Siku moja wakati amelala usingizi, Mungu huyu tunayemwabudu, huyu nasema uwe na mahusiano. Nisikilize, hata kama sio kiongozi, ibada hii kufanye uwe na mahusiano na Mungu. Haleluya. Mtu huyu akaletewa ndoto alafu akaisahau. Wale wasomaji wa Biblia, utaenda kutembelea kitabu cha Daniel sura ya kwanza ya pili, utakuta haya mambo. Alafu ile ndoto alipoamka usiku kwenye ndoto ikamfadhaisha, akaisahau. Asubuhi kumekucha, anajaribu kutafuta ile ndoto iko wapi, inazunguka kwenye akili lakini amesahau. Sasa anafanyaje? Na watu uliwafundisha hapa miezi 3, miaka 3, mambo ya utawala, mambo ya unajimu, wanisaidie kunitafsiria ile ndoto. Akawaita akamwambia, jamani, nimeota ndoto, naomba mniambie kwanza ile ndoto, alafu pili mnipe tafsiri yake. Akamwambia, mzee, hebu rudia, unasemaje wewe? Sema, naomba mniambie ile ndoto niliyoiota, alafu mnipe tafsiri yake. Akamwambia, hebu rudia tena, nadhani hatujakuelewa. Tuambie ndoto yako na sisi kwa neema tulionayo tukutafsirie ile ndoto uliyofanya nini, uliyoota. Akasema, hapana, neno lenyewe limenitoka. Sasa ninyi niliowasomesha mnipe hilo neno kwanza, halafu mnipe tafsiri yako. Akamwambia mfalme, hakuna mwanadamu duniani ambaye aliwahi kusema kitu kama hicho. Akasema basi amri ni moja tu, wakuu wangu wote mnakatwa vichwa, sina shughuli nyingine. Wakaitwa na waganga wa kienyeji, wanajimu, wakaja pale. Unajua wanajimu wao washindwi jambo lolote, lakini waliposikia hiyo habari wakasema, mzee, hiyo haiwezekani. Ndoto ya kwako umeisahau, sisi tukuambie hiyo haijawahi kutokea. Akaambiwa, na ninyi mradi wa kuchinjwa mnaingizwa kwenye kundi hilo. Na wakati huo Mungu amekaa kimya, najiuliza maswali, Mungu unamuoteshaje mtu ndoto alafu anaisahau alafu inamsumbua? Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Biblia inasema amri ya kuwaua watu ilipokuwa inakaribia, taarifa zikafika mpaka kwa Daniel, naye alikuwepo. Ikawa lazima na yeye atauawa pamoja na wengine wote. Daniel alikuwa na mahusiano na Mungu. Haleluya.
Alikuwa ni kiongozi katika serikali ya Babeli, kiongozi kwenye ile serikali ya wakuu wanaokaa karibu na mfalme, lakini bado ile haikumpa kiburi kama mimi na wewe. Leo tu ukiwa tu mzee wa kanisa, shemasi, mpaka unaweza ukatuangusha kwenye viti. Hebu kaa vizuri. Huyu mtu alikuwa ngazi ya juu sana, lakini hakuhesabu ile ngazi yake ya juu imuondolee mahusiano yake na nani? Na Mungu. Alikuwa ni mtu mwenye mahusiano na Mungu. Akamwambia yule mtu ambaye ataua watu, anaitwa Arioko. Katika Danieli sura ya 2 ukisoma utakuta hiyo. Akamwambia Arioko, naomba ukaongee na mfalme, mwambie anipe muda. Haleluya. Danieli sura ya 2 mstari wa 17, mwambie atupe muda. Danieli akaambiwa basi sawa. Akaondoka akaenda akawafuata ndugu zake Shadrach, Meshach na Abednego, akamwambia jamani, tuna mahusiano na Mungu, twendeni kwa Mungu aliyetuweka kwenye nafasi hii, ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Haleluya. Wakapewa muda, wakaenda kwa Mungu, wakaomba. Walipoomba, Biblia inasema Mungu akamletea Daniel ile tafsiri yote. Kile kichwa alichokiona kwenye ile sanamu ile mfalme, kile kichwa kilikuwa cha dhahabu. Kwa hiyo kile kichwa kilikuwa kinamaanisha ni ufalme wa mfalme Nebukadreza. Baada ya ufalme wake itakuja mikono pamoja na kifua. Huo utakuwa ni ufalme wa fedha, mikono na kifua. Alafu kutoka kwenye mikono na kifua kuna tumbo na viuno, utakuwa ni ufalme mwingine. Huo ni ufalme mwingine. Alafu kutoka kwenye kiuno, kwenye miguu mpaka hapa, ufalme mwingine. Na kwenye nyayo kutakuwa na ufalme utakaokuwa umechanganyikana na chuma na nini na udongo. Kwa hiyo kichwa kilikuwa cha dhahabu ambacho ni mfalme Nebukadreza. Kifua na mikono ilikuwa ni fedha, ulikuwa ufalme wa Uamedi na Uajemi. Alafu tumbo na kiuno ulikuwa ni ufalme wa Alexander Mkuu. Alafu miguu ambayo ilikuwa ni chuma ilikuwa ni ufalme wa Roman Empire. Alafu nyayo ambacho ni chuma kimechanganyikana na udongo, vitu visivyoshikamana, ndio ufalme ambao tuko sasa. Hizo falme nyingine zote zimepita. Huyu Danieli alipopita akaenda kwa ujasiri kwa mfalme Nebukadreza. Zamani salamu ilikuwa ni hivi kwa Nebukadreza: mfalme uishie milele. Maana yake hutakufa milele. Na alikuwa anadanganywa kwa sababu walikuwa wanakufa. Lakini hizo ndio zilikuwa salamu kwa nani? Kwa mfalme. Danieli akija na majibu kutoka kwa Mungu hakumwambia mfalme uishie milele. Alijua atakufa, akamwambia wewe ni kile kichwa cha dhahabu, baada yako utakatwa. Ndio maana nasema ukiwa na mahusiano na Mungu itakusaidia sana katika maongozi yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nebukadreza akapita, Waamedi na Waajemi wakapita, Alexander Mkuu akapita, utawala wa Roman Empire toka mia ngapi? 600 nadhani mwishoni huko. No, sio 600. 300 inakwenda mia ngapi huko mpaka 470 na ngapi, ufalme wa Roma ukafanya nini? Ukaisha. Ndio akaja sasa mafalme na tawala ambazo ziko moja moja, sio tawala moja inaweza ikamiliki dunia nzima. Sasa ndani ya watawala hawa Mungu alikuwa anaweka mwenyewe kama atakavyo. Si unaona sasa Nebukadreza alikuwa ni mpagani, lakini Mungu alimpa kuwa mfalme, na si tu mfalme, kuongoza dunia nzima kwa wakati ule. Haleluya. Katika maendeleo ya mfalme Nebukadreza, ukisoma sura ya 4, Biblia inasema huyu mfalme wakati ameendelea sana, akafika mahali akaota ndoto nyingine. Ile ndoto alipoota hiyo, akamwambia Daniel amsaidie kutafsiri. Wakati Daniel amekuja tena kwa mfalme kutafsiri ile ndoto, hiyo ndoto nyingine, akaanza kufadhaika sana. Mfalme akamwambia Danieli, kwa nini unafadhaika?
Isikusumbue, niambie hiyo ndoto, niambie nini kinakusumbua. Iko sura ya 4 ya kitabu cha Daniel. Daniel anamwambia mfalme, mfalme, ndoto hiyo isikupate wewe. Hiyo ndoto iwapate maadui zako na wanaokuchukia. Ni ndoto mbaya sana. Niliona mti na ule mti ukakatwa, kikabaki kishina, na kawa mambo yakawa tofauti kabisa. Mimi naomba rehema kwako mfalme, uache dhambi. Mfalme, urehemu watu, utembee vizuri ili ufalme wako uwe wa raha. Nebukadreza akasahau kwamba aliyemweka pale ni nani? Ni Mungu. Hakusikiliza maelezo ya Daniel. Akatoka siku moja akaangalia utawala wake, akaangalia nchi yake. Imeandikwa bustani ya mji wa Babeli ulikuwa unaitwa kama bustani ya angani. Yaani aliujenga mji kiasi ambacho nadhani mpaka leo kwa mujibu wa historia hakuna mji uliojengwa kama huo kwa wakati ule na mpaka sasa. Akasema, Nebukadreza, si ni wewe uliyejenga jiji kama hili? Nani kama wewe? Imeandikwa kabla hajamaliza maneno hayo, sauti ikatoka juu ikamwambia, leo hii unachukuliwa na unapelekwa msituni, utakula manyasi, kucha zitaota, utakuwa na mabawa, utakuwa kama mnyama mpaka utakapojua aliye juu ndiye anayetawala chini ya dunia. Biblia inasema maneno yale yakampata saa hiyo hiyo, akatupwa porini. Mfalme anatembea namna hii kama punda milia. Mfalme anatafuta manyasi anakula, kapoteza ufahamu na utawala ameusahau. Biblia inasema mpaka ile roho ilipomrudia, akili ziliporudi, Mfalme Nebukadreza akasema, na ahimidiwe Mungu wa mbinguni. Haleluya. Nikisoma maneno hayo mpaka saa nyingine nasikia msisimko moyoni mwangu. Mpagani huyu anaanza sasa mahusiano na Mungu, anasema na ahimidiwe Mungu wa mbinguni, maana wewe unatawala na wewe una mamlaka, na mamlaka yako hayana mwisho. Unaweza ukampa yoyote umtakayo na hakuna mtu wa kukuuliza swali. Ndipo huyu bwana akarejeshwa, na mimi naamini tukikazana tutamkuta mbinguni. Haleluya. Aligundua kumbe mahusiano yangu na Mungu ndiyo mazuri. Ukisoma Biblia hii kwa habari ya Yesu Kristo inasema hivi, kwa habari ya Yesu Kristo katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35 inasema yeye kila asubuhi kulipokucha alienda mahali ili aombe. Nini ilikuwa na maana hii? Alikuwa anataka kufanya mahusiano na Mungu wake, kuyadumisha hata ninapokwenda kwenye huduma, lakini kwanza nimemuuliza mwenye watu. Saa nyingine tunasahau sisi viongozi wa dini, viongozi mbalimbali. Unaweza kusema hili kanisa langu, hili watu wangu hao. Unaanza kuwamiliki watu kama wa kwako, na unatamba kanisa langu hili, hawa ni watu wangu. Wewe, hiyo kauli sio sahihi. Hao watu ni wa Mungu. Wewe na mimi tumepewa neema tu ya kuwaongoza. Mungu wetu apewe sifa. Yesu anafanya mawasiliano na Mungu ili ajue atakavyoongoza katika wakati wake. Imeandikwa katika Waibrania sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8, yeye siku hizo za mwili wake aliweza kumtolea dua na maombi na kulia na machozi, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu, ingawa alikuwa mwana. Yesu alikuwa na mahusiano na Mungu kila mara, kila mara. Mahusiano na Mungu kama kiongozi itakusaidia kufanya uongozi wako kwa ile neema ambayo Bwana ameweka ndani yako. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 21 anasema, mimi sikufanya neno peke yangu isipokuwa lile nililolisikia kutoka kwa Baba. Alikuwa anafanya jambo alilolisikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Baba. 8:28. 12 Yohana 41, 45, 41, 42, 43, 44, 45 anasema mimi sikuja kusema peke yangu, mimi sikuja kwa hukumu, lile nalolisema ni lile nililolisikia kutoka kwa Baba. Alikuwa na mahusiano na Mungu. Nataka nikomee hapo kwa pointi ya kwanza ili niende na muda wangu vizuri. Jambo la kwanza, kuwa na mahusiano na nani jamani? Na Mungu. Hiyo itakusaidia. Ukiona siku za leo mambo yanabadilika, sisi viongozi Tunakurupuka saa nyingine kwenye madhabahu, tunakurupuka kwenye kusema mambo ya ajabu ajabu. Shida tumeacha kuwa na mahusiano na mwenye watu. Unakuja na vitu vyako mwenyewe mpaka Mungu saidia na laumu, anasema wangeketi kwenye baraza langu ningewapa maneno ya kuwasikizisha watu wangu na kuwageuza mioyo yao. Kwa sababu tumepoteza mahusiano yetu na Mungu, naweza nikaja saa nyingine kwenye madhabahu na porojo nyingi tu. Nilikwenda juzi Canada, nilikwenda juzi Msumbiji. Inanisaidia nini mimi mwenye shida zangu hapo? Inanisaidia nini? Watu wanataka kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni kali. Neno la Mungu ni jepesi. Neno la Mungu ni uhai. Na magari 6 yako hapo nje, nina ndege. Inamsaidia nini mtu ambaye anakuja kusikiliza neno la Mungu? Unaona tu huyu mtu unaweza ukagundua hana mahusiano na nani? Na Mungu. Angekuwa na mahusiano na Mungu, angefika madhabahuni, mngesikia ujumbe kutoka kwa mwenye watu. Mungu wetu apewe sifa. Muhimu sana kiongozi kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Jambo la pili, uwezo wa kushauriwa na pia kupima nini jamani? Ushauri. Lazima kiongozi uwe na uwezo wa kushauriwa, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kupima ushauri. Kwa sababu kiongozi usio na kataa tu ushauri, ila uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kupima ushauri. Saa nyingine tukiwa viongozi hatutaki kushauriwa. Hilo ni tatizo. Hata amina hazisemwi jamani, tuseme amina. Kiongozi wewe sio Mungu bwana. Asiye na mshauri bwana, hata hivi tutaangalia ametufundisha ni Mungu. Nilikuwa natafakari siku nikasema ndio maana Mungu amejificha, haonekani, anaongoza mwenyewe anavyofanya nini, anavyotaka. Sasa hivi hapa Manonga, hapa ni wilaya ya Manonga, ni wilaya ya Igunga, taarifa ya Manonga. Mnahitaji mvua sasa hivi hapo? Mhitaji mvua? Kwa kawaida usiwe swali gumu wala usiogope, ukikosea utaogopa. Yaani ni rahisi. Sasa hivi mnahitaji mvua au hamhitaji mvua? Hatuhitaji mvua, si ndio? Lakini wakati huu kuna watu wanafanya nini? Wanahitaji mvua. Sasa Mungu asikilize wapi? Wale wanaotaka mvua au wasiotaka? Yeye anaamua tu kwamba wao mtajuana, mvua inashuka basi. Sasa kuna wadudu, kuna wanyama wameshakosa chakula, wamekosa maji, ngoja wale. Pointi yangu ya pili ni hivi: kiongozi uwe unakubali nini? Ushauri, lakini uwe na uwezo wa kupima ushauri. Maana sio kila ushauri utakuja ukawa sahihi. Wakati mwingine watu watakuletea ushauri, lakini unaweza ukawa wa kukupoteza, usiende kule ambako Mungu amefanya nini? Amekusudia. Lakini hiyo isiwe sababu, kwa sababu tu Mfalme Suleimani alishauriwa na wazee, alafu akasikiliza ushauri wa wazee, baadaye wakaja vijana wakamshauri, akaacha ushauri wa nani? Wa wazee, akachukua ushauri wa nani? Wa vijana, alafu akakosea. Basi unatakiwa usimfuate ushauri. Ushauri unatakiwa usikilize, upokee ushauri, lakini pia uwe na uwezo wa kupima. Nataka nikukumbushe kiongozi mwenzangu, ushauri kama kiongozi hautegemeani na mtu yoyote unayemfikiri. Hiyo uondoe kwenye akili zako. Unaweza ukashauriwa na mtu wa kawaida kabisa kabisa kabisa. Wewe kama kiongozi ushangae kwa nini anakuja kukushauri huyo mtu wa kawaida. Chukua muda wa kupima. Nimesema mambo muhimu kwa viongozi. Chukua tu muda wa kupima. Ukiona ushauri huo unafaa, unafanya nini? Unautumia. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19, sura ya 19 kitabu cha Kutoka, Kutoka 19, mstari wa 13 pale. Nitalinda muda wangu, sio na wasiwasi. Kutoka 19 mstari wa 13 imeandikwa hivi. Oh, sorry. Kutoka kitabu cha Kutoka Sura ya 18 mstari wa 19. Asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kuzungumza na Musa tangu asubuhi hadi jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendao hawa watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu hao kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia mimi, nami naamua kati ya mtu na mwenzake, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hilo unalolifanya si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hao watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hilo ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nakupa ushauri, na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, na umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria ambazo nimewapasa kuzifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia kati yao watu hao walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu ya hao, wawe wakuu wa maelfu, wawe wakuu wa mamia, na wakuu wa 50, na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hata siku zote. Kisha neno lililokuwa kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi huo mzigo, basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo. Basi utaweza kusimama wewe na watu hao wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akafanya yote aliyokuwa maarufu sana. Tunafahamu Musa alikaa kwenye maombi muda wa masiku 40 ya kwanza, masiku 40 ya pili. Alikaa kwa Mungu kwa mahusiano zaidi ya siku 80 akimwomba Mungu. Maandiko yanasema Musa akawa anaongea na Mungu. Ilifika wakati Musa ametoka mlimani, uso wake huu ulikuwa unang'aa. Akisimama kwenye makutano inabidi watu wakimbie kwa sababu wanang'aa usoni. Mpaka akashauriwa na wale wanaofanya naye kazi, Musa, tukufunge kitambaa kwenye uso ili uwakilishe ujumbe kwa watu hao. Nimekuwa nikijiuliza siku za leo na hii danadana tunayokwenda nayo. Hivi leo kama mimi nikisimama hapa tu uso wangu unang'aa, mnakimbizana, alafu wazee wanishauri hao kwamba tunaomba askofu tukufunge kitambaa. Pia acheni nyinyi, mtaharibu utukufu wa Bwana. Acheni watu wajue Bwana amemtokea mtumishi wake. Hivi nitasimama kweli? Nitakubali? Nitakuwa ninaambia acheni msiharibu upako wa ngurumo sijui wa nini. Lakini Musa aliyekaa na Mungu mnyenyekevu anasikiliza ushauri. Hiyo ni sifa ya kiongozi. Wakamfunga utaji wapi? Usoni, ule mng'ao usionekane, ili awakilishe ujumbe wa neno la Bwana. Hapa sasa tuliposoma, Musa ameoa, na kwa sababu ameoa ana mtoto wa watu, Ana watoto wake, kwa hiyo ana baba mkwe, mkulima wa nani? Mkulima wa Musa, wa Yese. Mzee amekuja sasa asalimie wajukuu wake. Anafika asubuhi anakuta Musa ndio ameketisha watu. Kama nyinyi tunaanza hapa mpaka saa 12. Ninaamua mchungaji, mlivyoshindana na mke wako mpaka mkaua kuku, naamua hiyo kesi. Nageukia ya pili, kuna mtu amepita mpaka wa shamba la Dr. Chaula, sasa kuna maneno hapo, naamua kesi hiyo. Nageuka hapa, kuna vidonge vya dawa sijui vimepotea. Sasa baba mkwe anasubiria, anasubiria, na wewe ni mtumishi wa Mungu anasema hapana, hapana, sitakuwa mnafiki hapa, napenda watu wa namna hiyo. Akamfuata mzee akamwambia, Musa, hili unalolifanya si jema. Akumzunguka, alienda straight. Hili unalolifanya sio nini? Sio jema. Wewe unaweza kumwambia mtumishi wa Bwana hilo unalolifanya sio jema. Hebu chagua chagua viongozi unaowajua, alafu kamwambie, mwambie wewe hilo unalofanya sio jema, utatengwa na wajukuu wako wote. Musa akasikiliza, baba mkwe anamwambia chagua watu watakao kusaidia, kwenye mamia weka mia, Kwenye mahamsini weka 50, kwenye 10 weka nyumba kumi kumi, weka mtu mmoja. Na ile hiyo imefanya tangu Musa mpaka serikali ya Tanzania tuna balozi wa nyumba ngapi ngapi jamani? Si ushauri wa baba Musa, wa baba mkwe huu jamani? Kwa hiyo kiongozi, usitarajie ushauri kwa mtu unayefanana naye kwenye rinka, una linka, una cheo pamoja na wewe. Hapana, yoyote yule anaweza akakushauri. Saa nyingine unakosea mambo mengi kwa sababu hujatoa nafasi ya kushauriwa. Umebana mpaka na mabodyguard, sasa utashauriwa saa ngapi? Au unakuaga ukitembea sura, sasa sisi tulio weupe na ukichanganya na kukasirika unakuwa mweupe mara tatu. Mpaka mtu anaogopa atakuingiaje, kwa sababu wewe ukitokea watu wanatetemeka namna hiyo. Sasa wanakuacha uboronge. Naomba wachungaji, viongozi wenzangu, tuwe tunakubali ushauri. Alafu wewe unaupima tu ule ushauri, ukiona hauko sawa wala ugombani na aliyekushauri, utafanikisha nafasi ambayo Bwana amekupatia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akida anaitwa Naamani, mkuu wa jeshi la Washami. Kwa mkono wake Bwana aliwapa Washami kufanya nini? Kushinda. Sura ya 5 Wafalme wa Pili. Huyu mtu alikuwa na tatizo la nini? La ukoma. Anavaa makombati lakini mkono una nini? Una ukoma. Wakamteka msichana mmoja mfanya kazi, house girl, ambaye yuko nyumbani anapika na kufua nguo. Aka house girl kakaangalia akakaona, huyu baba pamoja na makombati lakini ana ukoma. Lakini sasa nina jambo la kutoa ushauri. Akamwambia mama wake anayemsaidia. Akamwambia, mama, huyu baba angekwenda kule kwetu mliko niteka kule, huu ukoma wake ungefanya nini? Ungepona. Na unajua hilo ni kamanda, huwezi kuliingilia kuliambia mambo ya namna hiyo. Ukisoma vizuri kwa wakati wako, mke wake akamwambia mmoja wa maaskari. Nani alikuwa anamuogopa mpaka huyu mume? Ndio yule bwana akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme wao, bwana, huko Samaria huko au huko Israeli kuna nabii, tumepata taarifa kwa msichana wa kazi. Viongozi wenzangu wenye wasichana wa kazi, msiwadharau hao. Saa nyingine wapeni nafasi wa washauri. Sio kwa sababu unamlipa pesa basi unaona atanishauri nini. Huyu alikuwa msichana wa kazi. Naamani akakubali, akaondoka Naamani na mafuatano yake. Akapewa barua, barua ikaenda kwa mfalme wa Israeli. Sasa hayo mambo yalikuwa ya kiroho, yakamchanganya mfalme wa nini? Wa Israeli. Sasa kwani mimi ni Mungu sijui na nini? Baadaye Elisha akayapata. Akamwambia mfalme, usiogope, yuko mtumishi wa Bwana, mwambie huyo Naamani aje kwangu. Naamani akaja na kikosi chake na wafanyakazi wake. Anakuja akida wa jeshi, anakuja anaelekea kule anakokaa nani? Elisha. Elisha anamtuma mtumishi wake, anamwambia wewe Gehazi, nenda mwambie yule jamaa atumbukie Yordani tu ajichove mara 7 alafu aje. Unajua kwa nini? Kwa sababu Elisha alijua huyu jamaa ni wa jeshi. Kwa hiyo anajua amri za kijeshi. Akitumbukia mara 7 anajua kuna makwata na magwaride, kwa hiyo hii kitu haitamsumbua. Yule jamaa kupelekewa anasema, mto huu wa Yordan, Farpari, Dameski sio mito bora. Mimi nalidhani atakuja aweke mkono juu yangu. Akaondoka kwa hasira. Elisha akabaki akatulia. Biblia inasema watumishi wake wale ambao wanatetemeka wakamwambia, baba wewe, si jambo dogo tu hili la kutumbukia Yordani na kuchovya mara 7 unatoka umepona, si ni dogo sana. Biblia inasema huyu akida Naamani akafanya nini? Akakubali ule ushauri, akashuka ya kwanza mpaka ya 7, mwili wake ukawa, ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga. Ushauri. Haleluya. Mke wa Potifa alipata nafasi. Wachungaji, muwape wake zenu nafasi. Shida hizi za kuacha kuwapa wake nafasi ndio wanageukaga nguzo za chumvi. Kuwa na mke wako, mpe nafasi. Mke wa Potifa, Potifa alikuwa gavana mmoja wa Kirumi mkatili sana. Alishawahi kuwaua Wagalilaya fulani akachanganya damu zao na zabibu. Mkorofi. Lakini alipokuwa na hukumu kesi ya Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ya hukumu Yesu ahukumiwe, huyu mama akapatwa ndoto usiku akasema, hapana, Mimi ni msaidizi wa mume wangu, napeleka ushauri. Mama alifuata protocol, akamfuata mmoja kati ya wale wakuu pale, akamwambia, naomba umwambie baba asiwe na neno na yule mwenye haki, nimeteswa mengi usiku huu. Yule mama akapeleka ushauri. Mimi sisomi pale kama Pilato alisema huyu mwanamke naye anafujo fujo kulifuata mpaka kwenye ofisi yangu. Sasa nani akufuate kwenye ofisi yako jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inakuwa ngumu kwa wachungaji eh? Eh? Imekaa vizuri eh? Eh? Si hapa leo tutakusimika wewe na mke wako hapa. Mtakula viapo wote wawili. Sasa mbona kiapo chake kinaishia hapa, wewe ndio peke yako kwenye ofisi, kwenye kutembelea washirika ni peke yako, unakula kuku na soda, mama wa watu anabaki na maparachichi. Mke wa Pilato alikuwa pale kwenye nafasi yake. Tangu saa ile Biblia inasema Pilato akatafuta namna ya kumwachia nani? Yesu. Akachukua maji akanawa, akasema sioni hatia kwa mtu huyu mwenye haki. Haleluya. Ushauri wa kutokuona hatia aliupata kutoka kwa nani? Kwa mke wake. Hata Mafarisayo walikuwa wakorofi, wanataka kuua kazi ya Mungu, kuua mitume, wakawa wanaua. Mmoja kati yao Gamalieli akawaweka kikao, akawashauri, akasema jamani, hawa watu hamtawezana nao. Kama hili shauri limetoka kwa Mungu hamtawashinda. Msije mkaonekana mnapingana na nani? Na Mungu. Mafarisayo hawasikiagi ushauri aisee, lakini wakakubali. Wakasema basi tuwatie viboko alafu tuwakataze wasinene kwa neno hilo. Ikaishia hapo. Walipokea ushauri. Jambo la pili, kiongozi huwa na uwezo wa kupokea ushauri na kufanya nini? Na kuupima. Mungu akataka kufanya majaribio ya jambo hili. Waisraeli wakamkorofisha, wakatengeneza ndama, wakafanya mambo ya ajabu. Mungu akamwita Musa akamwambia, Musa njoo, watu wako wamegeuka nyuma, wamenikorofisha. Ninawafuta hawa watu wasiwepo tena duniani. Halafu wewe kiongozi wangu ninakuinua juu kabisa. Unaonaje kama wewe ungepata kibali hicho kutoka kwa Mungu ungefanyaje? Eh? Kwamba wewe ndio wa kiroho katika kanisa hilo kushinda makanisa yote ya kiroho. Si ungesema haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana amesifiwa na mbingu za nchi wewe. Musa alikuwa ametegewa. Musa akageuka akamwambia Mungu, Baba nisikilize. Hawa watu ni watu wako. Umewatoa kwa mkono ulio hodari. Nikupe siri Mungu. Aisee ni ngumu eh. Mungu anashauriwa na mwanadamu. Anatuonyesha mfano. Hapo ni Mungu alikuwa anatuonyesha mfano. Anamwambia hawa watu ukiwateketeza tu, kwa taarifa yako Misri watakucheka. Uliwatoa kwa mkono wenye nguvu, wamekushindwa, umewashinda njia. Wamekushinda wapi? Njiani. Mzee usijiaibishe. Mungu imeandikwa akaghairi uovu wake. Who are you ambaye hutaki kusikia ushauri wewe? Kiongozi, sikiliza ushauri. Unaweza kuwa na maamuzi yako, unaona haya ndio sahihi. Ukiona wanakuja wa kwanza anakuambia mzee, hapo umeenda mbio sana. Unajaribu kutoa hoja zako, anakuja watatu, mzee, hapo umeenda mbio. Ah, mimi na msimamo tu. Una msimamo nyoka wewe? Lazima uwe unakubali ushauri. Wengine hata wanashauriwa tu bwana, hizi sindano acha watu tuchomwe tuchomwe. Sasa wewe si utakuwa una matatizo kichwani? Halo? Si ni kweli jamani? Ukishauriwa acha, shughulika na mambo mengine. Lakini mtu hutaki, umeng'ang'ana tu, unaelekea tu. Mungu akaghairi, imeandikwa akaghairi uovu wake, akamsikia mwanadamu. Hapo Mungu alikuwa anatufundisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kiongozi, mambo ya kusikia ushauri yatakusaidia katika maisha yako. Hayo niliyoyasoma ukitaka kuyafuata Kutoka 19, 13, 24 utakuta hayo mambo. Ile 18 tumeshasoma utakuta hayo mambo. Mathayo 27 mstari wa 19, mke wa Potifa alivyomshauri mume wake, mke wa Pilato alivyomshauri mume wake. Matendo ya Mitume 19:21, Paulo pia alishauriwa, alitaka kuingia kwenye kiwanja cha michezo, kulikuwa kuna vurugu kali, akaambiwa mzee, hapo sio upako, ukiingiza upako hao jamaa wanakuua.
Sio masuala ya upako. Akasema aliacheni, akaambia mzee, hapo sio upako. Maandiko yanasema Paulo mtume akasikiliza ushauri. Ile ya Mungu ni Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka wa 14, alisikia ushauri kutoka kwa Musa. Uwezo wa kubeba majukumu na uwezo wa kuwajibika na uwezo wa kubeba majukumu. Kama kiongozi unakuwa una uwezo wa kubeba majukumu. Ukiona huwezi kubeba majukumu, kuwa kiongozi sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unaweza ukaambia watu, jamani, mimi naomba nisichukue nafasi hiyo. Si sawa jamani? Si sawa jamani? Sio kwamba ukikubali au ukikataa ndio utaonekana wewe ni dhaifu. Hapa unaweza kuona majukumu haya mimi siyawezi, yana uzito wake. Si sawa jamani? Mungu wetu apewe sifa. Yana uzito wake. Sasa unasema mimi naomba nisichukue hiyo nafasi, na unakuwa ni wa kiroho tu, sio kwamba mimi nimekosa nafasi hii, mimi ndio naweza. Hakuna anayeweza. Tunawezeshwa kwa neema ya nani? Ya Mungu. Kwa kielelezo, kwa kanisa letu la FPCT tuna miongozo, tuna taratibu zetu. Mchungaji kiongozi unahakikisha vikao vya kila muda vilivyopangwa vinafanyika kwa utaratibu. Tuna wachungaji wengi viongozi hawafanyi vikao mpaka kikao cha mwisho cha mwaka, na wakifika kwenye kikao cha mwaka hakiishi vizuri kwa sababu ripoti za fedha hawajapewa, hawajui mambo yalivyokwenda, muda wote umekwenda. Kiongozi hana wajibu wa kuitisha vikao kwenye idara, kwenye taasisi, huitishi vikao, wewe unashughulika tu. Ikifika mwisho wa mwaka vurugu zinakuwa nyingi, huna uwezo huo, unaacha, mwachie mwenye uwezo wa kuongoza hayo. Tunakubaliana kiongozi, mchungaji kiongozi, simamia jambo hili, husimamii, huwezi. Fika tu mahali useme jamani, mimi naona hii kitu siwezi. Sababu hata mchango tu wa shilingi 50,000 unashindwa kuuchangisha. Unafika unajiuma vidole, unazunguka 50,000. Sasa wewe ni kiongozi namna gani? Huna uwezo huo. Na hiyo sio tatizo, mbinguni unaenda. Mseme amina basi. Ukishindwa kuchangisha mshirika wako 10,000 10,000 miaka miwili, wewe sio kiongozi mwenye uwezo. Na niangalia kwa sasa kwa vizuri, naona macho yamekaa vizuri kweli. Niko kwenye nafasi yangu hapa. Na nikikwambia ukweli, ukweli utakuweka nini? Huru. Huo ni udhaifu. Kwenye watu wa mpira, timu ikifungwa mara ya kwanza, ikifungwa mara ya pili, ya tatu, kocha anawekwa kikao. Bwana, tunakwenda Nigeria kupindua meza. Isipopinduliwa unapinduliwa wewe. Hawa wako vizuri. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Sasa wewe kiongozi unaona mimi niko hapa. Unashindwa kutuongozea mambo, kanisa linadharauliwa, watu wanafanya dhambi, watu wanapaka watu wanasema hivi ndio Kristo huu, ndio Pentecost. Wanadharau Pentecost, hawashawishiki. Tatizo ni nani jamani? Kiongozi hawezi kuwajibika. Watu wa mpira hawanaga huo muda. Unapewa kweli zako na wewe unachachamaa. Uwezo wa kubeba majukumu, uwezo wa kubeba wajibu. Haleluya. Tuna historia hata kwenye nchi yetu ya Tanzania, kila kiongozi alikuwa na uwezo wake. Nyerere alifanya vizuri, tukajua wote Kiswahili, wote, akatuweka tukawa pamoja. Ukiwa hapa Tabora, ukitoka Tanga, ukienda Bukoba, ukitoka Kagera, kokote tu unakuja unakaa unaoa, hakuna shida. Alipata neema hiyo. Akaja Mzee Mwinyi naye akafanya kwa uwezo wake, akatuambia jamani, ruksa sasa, usiwe na kideo, uwe na kideo nyumbani kwako. Tukaacha kuvaa magunia ya mbele manini ya mawingu, mambo yakaenda namna hiyo. Akaja Mkapa naye akaleta sera zake, mambo yakakaa sawa sawa, ikaenda. Akaja Mheshimiwa Kikwete akatuletea demokrasia, watu wanaongea kwa uhuru. Akatoka, akaja nani? Akaja hapa kazi na shughuli ikafanyika. Si ni kweli jamani? Makao makuu yalikuwa yahamishwa Dodoma tangu Nyerere, yakawa hayakuwezekana. Sio kosa.
Akaja Mwinyi, haikuwezekana, sio kosa. Akaja Mkapa, haikuwezekana, sio kosa. Akaja JK, na yeye hakuweza, sio kosa. Alipokuja Magufuli, kwenye uwezo wake ainue tu, kwisha. Kuna vitu vingine kama kiongozi unatakiwa ubebe upeleke mahali pake. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni uwezo wa kubeba majukumu. Kiongozi sio cheo. Nimekula kuku hapa mpaka nimeshindwa. Asubuhi kuna supu za kuku, mchana makuku, makuku. Sasa uongozi sio kula makuku. Uongozi ni kubeba wajibu. Haleluya. Beba wajibu kama kiongozi. Simamia mambo yaende kwetu tunakotaka kwenda. Sio mambo mengine yangeweza kufanyika, lakini tatizo ni kiongozi hana uwezo wa kubeba majukumu. Muda umesogea, ngoja niache hiyo. Jambo lingine nimesema ni nini? Uwezo wa kufanya nini jamani? Wa kutatua mambo magumu. Asilimia 85 katika changamoto za viongozi wanazokutana nazo ni kutatua mambo magumu. Mambo magumu bwana ndio yako mengi. Nikisema mambo magumu, yani ni mahitaji ambayo watu wanataka watatuliwe. Watu wana mambo wanataka watatuliwe. Kwa sasa kiongozi unatakiwa uwe na huo uwezo wa kutatua mambo magumu. Sio jambo gumu linakuja halafu kiongozi unafanya nini? Unatoroka. Utoroki, unasimama pamoja nalo, unatatua. Kwa sababu kwanza una mahusiano na nani? Na Mungu. Kwa jambo likija gumu unatafuta kwa Mungu. Tunasema kwa Mungu yote yanawezekana. Unatafuta kwa Mungu, Mungu hili hapa nifanye nini? Alafu sio tatizo, unaweza ukawapa watu muda pia. Jamani, nisubirini kidogo, hebu nitatoa jibu baada ya hata mwezi, hata wiki, hata siku tatu. Unakuja kwa Mungu, naomba Mungu nisaidie, wewe umeniita, hili nimeletewa, sina uwezo nalo Baba, naomba unipe hekima yako, nini kiko hapo? Unaona Mungu anakupatia. Lakini mwingine jambo linakuja unaweka, jambo linakuja unaweka, mwisho yanarundikana mpaka watu wanasema huyo kiongozi, unapeleka mambo yako hayatatuliwi, yako tu yamewekwa. Uwezo wa kutatua mambo magumu. Suleiman alipopata uongozi alienda mbele za Mungu, huyu kwa mahusiano, Baba naomba hekima, moyo wa adili, nijue namna ya kuingia na kufanya nini na kutoka. Na Mungu aliye mwaminifu akampa kibali hicho. Mnafahamu kesi moja mashuhuri sana ilitokea katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 27, utasoma kwa wakati wako. Wanawake wawili makahaba wote walizaa kwa kutofautiana siku kama 2-3. Wakati wamejifungua hawa wanawake kwenye chumba kimoja usiku, wakati wamelala, Biblia inasema mwanamke mmoja akamlalia mtoto wake usiku ule, mtoto akafa. Lakini huyo mwanamke kabla hakuja kucha usiku huo huo, alipoamka akaona mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Yaani akili zake zikachaji haraka, akaangalia kwa mwenzake aliyelala, akaona mwenzake mtoto anahema, akachukua mtoto aliyekufa akambadilishia mwanamke mwenzake huku, yule mtoto mzima akamleta kwake, akapiga usingizi. Huyu naye akashtuka usiku, akaona mbona kumeenda sana. Aliposhtuka akaangalia, akaona mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Naye akasema ngoja nimwangalie. Alipomwangalia akagundua mbona huyu aliyekufa kama si wa kwangu huyu. Biblia anasema akamwamsha mwenzake akamwambia, bwana, huyu mtoto aliyekufa ni wa kwako. Yule naye akamwambia akasema, hapana, huyu aliyekufa sio wa kwangu, ni wa kwako. Ikawa kashikashi kwenye kile chumba, maiti ikaachwa kwenye kitanda labda au ni kwenye mkeka. Katoto kale kaziba na nadhani kalishikwa, kila mtu anakavutia. Wakaenda kwa mfalme Suleiman, wakasema, mimi mwanamke huyu alilala usiku kamlalia mtoto wake amekufa, mimi mjakazi wako nilikuwa usingizini akanibadilishia mtoto wangu. Na wewe unasemaje? Huyo anadanganya, mtoto wake ndiye aliyekufa, mimi mjakazi wako kanibadilishia mtoto wangu. Sasa unafikiri jambo kama hilo ungesemaje? Leo tungeenda kwa Dr. Chaula, mzee, tupime damu ya huyu mtoto Alafu tuite na huyu mama tuambie alizaa na nani huyu mtoto ili tupate utaalamu. Lakini ni sawa, hiyo inakubalika. Lakini kwa mashirikiano ya Mungu, mahusiano ya Mungu kati ya Sulemani na Mungu, Sulemani akaona hili ni jambo gumu, lazima tulete utatuzi. Akasema sawa, wewe unasema aliye hai ni wa kwako, na wewe unasema aliyekufa ni wa huyu. Huyu anasema leteni upanga, upanga ukaletwa. Leteni hapo katoto, tukagawanye vipande viwili, kwa sababu kuna yule aliyekufa, wewe utachukua nusu na wewe utachukua nusu, kesi imefanya nini? Imeisha. Yule mwanamke ambaye mtoto sio wa kwake, yule mwanamke ambaye mtoto ni wa kwake, akamwambia mfalme, hapana, huyu mtoto asichinjwe, naomba mimi nimkose mtoto huyu, lakini mwanamke mwenzangu aende akamlee, mimi nakubali nimkose. Yule ambaye anajua mtoto sio, akasema achinjwe tupewe nusu. Mfalme akasema ehe, na wewe una hata huruma, wewe ni mwananzengo wewe. Ikabidi yule mtoto apewe mama yake. Haleluya! Uwezo wa kutatua mambo dini jamani, magumu. Mchungaji wetu mmoja wa FPCT akaona washirika wawili wamekuja, mtu na mke wake, wameshikana, sikutaki, tunaachana, sio mwanamume gani wewe? Na yule jamaa akasema, wewe mwanamke gani wewe, kwani nilikosea kukuchagua wewe? Wanazumbana, wakamkuta mchungaji ofisini, kila mmoja anamchambua mwenzake. Mchungaji akawatazama akajua hili ni tatizo gumu hili. Sasa watu wanafanya yaani, huyu mwanamke gani yani amenichosha mimi, sio sina na mimi sitaki mwanaume ili alinifai, mchungaji alinifai. Sasa unajua yule mchungaji alisemaje? Akasema tulieni, tulieni, ninyi mmefanya kosa, mlitakiwa muachane miaka 3 iliyopita. Hivi mpaka leo bado mnashikamana wewe na mimi nilikuwa najua mngeachana tangu miaka 3 iliyopita. Akasema ala, hivi mchungaji ulikuwa unajua tuna matatizo eh? Sasa mchungaji mmoja kutuambia, sasa nyinyi hamueleweki, ningewaambia nyinyi mlitakiwa mwe mmeachana. Yaani hapa mnalipotezea muda. Wakapiga magoti akawaombea, ndoa inaendelea mpaka leo. Uwezo wa kutatua mambo gani jamani? Magumu. Sio wewe mchungaji sasa, hata uwezo wa kutatua mambo magumu hakuna. Unataka kuuliza ilikuwaje? Ilitokeaje? Au wewe mwanamume unaonekana unakosa, wewe mwanamke usijui mtii mume wako, unausumbuka, kumbe ulitakiwa utafute neema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mwisho katika hayo, kwa sababu muda sio rafiki. Yesu Kristo Mwokozi wetu, haleluya, alipokuwepo duniani asilimia 80 mpaka 90 ilikuwa ni kutatua mambo magumu, na alikuwa anayatatua yani kirahisi. Hawa wanatoka wamefurahi, hawa wanatoka wamefanya nini? Wamefurahi. Siku moja anakuta anaambia wanafunzi wake, bwana, kwa nini wanafunzi wako wana nani siku ya Sabato? Kwa nini wanabeba mizigo siku ya Sabato? Wamemjia macho namna hii na watu wanamsikiliza. Yesu anawatazama, anawaambia hivi, ni nani mwenye punda wake ambaye akitumbukia siku ya Sabato asimwinue? Yuko hapa katikati yenu, wakitazamana wenye mapunda yao na ng'ombe pale. Wanabadilisha mwelekeo. Sasa basi ilimpasa mwana wa Adamu kumfungua huyu bwana siku ya Sabato. Kesi imeisha, watu wanaenda salama. Uwezo wa kutatua nini jamani? Mambo magumu. Amekuja wanafunzi wamemkuta jamaa mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Wakaja wakamuuliza, mwalimu, tuambie, nani aliyefanya dhambi kati ya huyu au wazazi wake? Ingekuwa ni mimi na wewe unaanza kutafuta ukoo. Hivi kwenye ukoo wenu kuna mtu alikusha kwa kipofu? Wewe unatafuta ukoo wa watu wa kitu gani? Tatua mambo magumu. Yesu anamwambia huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakufanya kosa, isipokuwa kazi za Bwana zitendeke. Maadamu mwana wa Adamu yuko ulimwenguni, kazi zake zinatendeka. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akatema mate chini, akachukua tope, akampaka, akamwambia nenda Siloamu kanao. Wanafunzi wameishiwa kesi ya wana waliokuja na kesi ya waishiwi, jambo limetatuliwa. Kijana akaenda kanawa, anaona. Wakamfuata wenye dini yao, wewe tuambie, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua yule mtu ni mwenye dhambi, imekuwaje ukapata kuona? Sasa kama ni mwenye dhambi mimi sijui, najua jambo moja, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hii imekakaaje? Tuwafate baba zao. Nyinyi huyu ni mtoto wenu mliomzaa? Ndio. Sasa ilikuwaje mpaka huyu akawa kipofu? Nao anajua hapa ni mtego. Huyo ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Swala la kuokoka linamhusu yeye mwenyewe. Swala la uponyaji wake linamhusu yeye mwenyewe. Hatuingilii maisha ya mtu wa miaka 10 na ngapi? 18. Jamaa wakaacha, kesi imeisha. Yesu alikuwa anatatua mambo magumu. Haleluya. Siku moja bwana, mama mmoja sijui kafanya uasherati kwenye majani fulani hivi na jamaa mmoja bwana.
Sasa wakamkamata yule mama wa watu, si wanaume wakakimbia. Unajua mama ana mavuo, ana nguo nyingi, si unajua eh? Avae hii achukue na nyingine eh? Sasa amechelewa, wakamshikia hapo, wakamleta kwa Yesu, akamwambia wanawake kama hawa Musa alisema tuwapige. Kwa nini? Kwa sababu tumemkuta akifanya uzinzi. Hilo jambo ni gumu sana. Biblia inasema Yesu akainama chini akawa anachora kwenye ardhi. Wakamwambia Bwana, usicheleweshe, wanaume wameshika mawe. Jamani, si jambo gumu hilo, wameshika mawe. Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8 utasoma kwa wakati wako. Wameshika, tuambie Bwana. Wana hasira, wanaume jasho linawatoka. Sikiliza, Yesu angesema mpigeni kwa mawe, watu watamwambia wewe ni mwenye huruma, ulisema wewe una huruma, kumbe hata wewe huna huruma Bwana. Na kama Yesu angesema msimpige kwa mawe, wangesema kumbe hata wewe sheria ya Musa hufanyi nini? Huishiki, wewe umekuja kubabaisha watu. Hilo ni jambo gumu katika masuala ya uongozi. Yesu akainuka juu. Mhubiri mmoja alikuwa anafundisha, anahubiri anasema Yesu alikuwa anaandika dhambi za kila mmoja wao pale. Hiyo sio kweli. Ni mafunuo tu ya mtu anayotaka tu. Yesu imeandikwa alikuwa amechora chini ya ardhi. Angeandikaje dhambi kwenye karatasi, kwenye mchanga hapo? Makundi ya watu walijaa pale. Yeye alipoinuka akasema okay, ili sheria ya Musa isivunjike, asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga huyu mama nini? Mawe. Biblia inasema kila mtu dhamiri yake ikafanya nini? Kwa sababu katikati yao ya wale wale wenye lile kundi kuna wateja wa yule mama, wakajua hapa tumekamatwa. Biblia inasema mawe yenyewe yalianguka kutoka kwenye mikono, yakaanguka chini puu. Halafu Yesu kwa ulivyo muungwana, jamani, kama kuna nabii, kama kuna mfalme, kama kuna mtu mwenye huruma asiyeaibisha watu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati shughuli hizo zinaendelea, Yesu ameinamisha kichwa chake, yuko chini, hataki kutazama, maana akita mmoja akasema, na mimi sikuhukumu, enenda zako, usitende dhambi tena. Haleluya. Mama watu akakata mtaa, kuna mtu alimgusa. Yesu ametatua mambo magumu. Mchungaji, kiongozi, uwe na uwezo wa kutatua nini jamani? Mambo magumu. Yanakuja mambo magumu, lakini omba neema na uwatatulie. Jamani, tunamshukuru Mungu. Magufuli amekufa, tunashukuru Mungu pia Mama Samia rais wetu anafanya vizuri kabisa kwa uwezo na neema alionayo. Lakini niwakumbushe tu, ilipotokea mambo ya corona, sio jambo la kawaida, hili jambo linatikisa ulimwengu mpaka sasa. Lakini Magufuli naye kwa kutatua hilo jambo gumu akatuambia tu, jamani, tusitishane, tusitishane, tusitishane. Unajua hiyo tu ikapunguza corona, ikaenda chini. Nani mwenye barakoa hapa jamani? Tuseme kweli. Kuna mtu mwenye barakoa hapa jamani? Si ni kiongozi ambaye alitatua hilo jambo jamani? Sio kwamba corona haipo, corona ipo, lakini kwa neno la yule kiongozi corona yenyewe inatukimbia. Hata tukivaa barakoa, hata tukichomwa sindano, yaani hiyo yote hiyo ni kama tu ni ziada, lakini corona kwa Tanzania kwa kweli inaona aibu sana. Hata ninyi wenyewe mnaona aibu, hata hamtaki kuvaa barakoa. Yaani ni katika namna ya kutatua nini? Wewe ukilipeleka lile jambo nalo likawa kubwa na wewe mwenyewe ukaifanya liwe kubwa, tayari umeshindwa. Mungu wetu apewe sifa. La mwisho, muda umeenda. La mwisho si ndio? Au bado? Bado la ngapi? Bado moja. Ulisema ni nini? Uwe na uwezo wa kujua ukomo wa nini jamani? Wa uongozi. Hilo nalo ni tatizo tuko nalo sisi viongozi. Kiongozi lazima ujue upo kwa wakati. Na kama unajua upo kwa wakati, fanya kwa kazi, kwa nguvu sana. Yaani fanya kwa nguvu sana. Wakati uliopewa katika uongozi wako, fanya. Muda tulionao ni mchache sana wa kuishi duniani. Yaani kile kipindi ambacho umekipewa usishangae shangae. Fanya kwa yale Mungu ambayo amekujalia. Kwa sababu utakiwi uwe kiongozi wa milele katika nafasi moja. Na sasa hivi tunasahau ukiwa kiongozi unaona hapa nitadumu milele na nini? Na milele. Hapana. Lazima ujue uko kwa wakati. Wakati wako ukiisha anakuja mwingine naye anaendelea, naye anajua pia yuko kwa nini? Kwa wakati. Halafu kipindi hicho hicho unaandaa watu wengine.
Nimeongea mara nyingine na wanakwaya, unakuta kwenye kwaya mpiga keyboard ni huyu mmoja, hataki kufundisha mtu mwingine wa kupiga nini. Siku akisafiri akiumwa, keyboard imekaa, mtapigiwa mziki pale na mtu hata amuelewe. Sasa mimi nikamwambia yule pale kanisani kwangu, wewe mfundishe huyu keyboard, fundisha kama wanne hapa. Sasa mzee, mimi ndio mwenyewe. Wewe ndio mwenyewe, fundisha wanne hapa, ili siku ukiondoka hawa wanafanya nini? Wanaendelea. Lakini kuna mtu hataki kabisa hata kufundisha mtu mwingine. Haleluya. Na siku hizi kumechipuka sana, kila mtu anataka na dini yake. Unajua ni kwa nini? Hataki kusimamishwa akiwa na dini yake. Mbona nikiwa na dini yangu mimi utanisimamisha na dini yangu? Kuna wanaotaka kuanza hapa, mbona msemi amina ni? Ukianzisha dini yako wewe ndio unakuwa askofu wa hiyo dini, si ndio? Eh? Kuna mtu mwingine atakuambia ustopishe. Kila mwaka ni wewe tu, kila mwaka ni wewe. Nikamuuliza askofu mmoja rafiki yangu, bwana wewe utamaliza lini uaskofu? Ah, mimi ni wa milele tu. Kwa nini usingetoa fursa na wengine? Asema bado sijazeeka. Nikamwambia ukizeeka ukifa utaacha matatizo. Toa nafasi kwa wengine ili uwe na jicho la kutazama, na wala sio kwa ukishatoa wewe toa tu ushauri wako, jamani nendeni hivyo. Akigoma mtu mwache. Daudi alimwambiaje mtoto wake? Ambia mtumikie Mungu wako, mheshimu yeye, fuata yeye. Anamwambia Sulemani, hakumfuata tena, akakaa pembeni. Sulemani mwenyewe ndiye alichanganya madawa. Sasa nikamwambia yule rafiki yangu, mbona wewe dini yako tangu mimi niko nafasi fulani ni mwinjilisti, wewe ni ndio askofu wa hiyo dini. Sasa nakuona umechoka, wewe ndio askofu, wewe ni rafiki yangu, nakupa ushauri. Hebu badilisha huo utaratibu. Sasa hii nilianzisha mwenyewe, hii ni dini yangu. Shida ni nini? Mtu hajui kwamba yeye atamaliza na atakuja nani? Mtu mwingine. Na sasa kama hujui hivyo, maana yake wewe ukimaliza dini itaparanganyika tu. Kwa sababu utaacha watu zaidi ya 30 wote wanataka hiyo nafasi yako, wote wanataka. Mimi naishukuru serikali ya Tanzania kwa kweli. Serikali yetu ya Tanzania hata kama ina mapungufu ni madogo sana. Kama tungepima kwenye mizani, hii serikali inapewa tiki kabisa. Mzee Nyerere akatuongoza akafika mahali, yani bila kulazimisha, akang'atuka. Mnakumbuka Kiswahili cha kung'atuka eh? Akang'atuka, tukamlazimisha mzee endelea, akasema nimefanya mpaka hapa, aingie mwingine tena kwa utaratibu. Mzee Mwinyi akaingia, tukampenda. Mzee Mwinyi akatoa ruksa, mambo yakawa mazuri. Ilipofika miaka 10, Mzee Mwinyi akanyosha mikono yake, wakabadilishana kwa utaratibu mzuri. Mkapa akachukua kwa utaratibu mzuri, Kikwete mheshimiwa akachukua kwa utaratibu mzuri, Magufuli akachukua kwa utaratibu mzuri, amekuja Mama Samia amechukua kwa utaratibu mzuri. Yaani hakuna vurugu. Leo ndio unakuta kwenye makanisa kuna vurugu. Aibu iliyoje! Mtu anang'ang'ania madaraka, mtu ameshikilia madaraka. Lazima kiongozi ujue. Yesu alikemewaga siku moja na Petro, haya mambo ya kusema nipo na siku tatu nitaondoka. Petro akatoka, wewe Yesu vipi bwana? Wewe uko kwenye nafasi nzuri unaondoka. Akamwambia rudi nyuma shetani wewe. Yesu alijua yuko duniani kwa muda. Haleluya. Anafanya kazi, akimaliza anafanya nini? Anaondoka. Alikuwa amewaandaa wakina Petro. Katika kuandaa watumishi ambao utabaki nao, watabaki kuongoza shughuli, nikwambie leo, nikupe siri, hawawi perfect, hawawi wakamilifu. Wale unaoandaa watakuwa na matatizo yao madogo madogo, tena magumu. Mtu kama Petro, dokta, niambie, utamwachia kanisa mtu kakata mtu sikio? Si ndio ingekuwa imeandikwa mpaka kwenye vitabu vya nani, vya dini? Mtumishi mmoja wa Mungu alichinja mtu sikio, huyu mumwangalie sana huyu. Yesu hakusema hivyo. Akasema, nimekuombea wewe Petro, ili imani yako itakapokuwa sawasawa utawaimarisha nini? Ndugu zako. Alikuwa anamwandaa pamoja na udhaifu aliokuwa nao. Unapomwandaa kiongozi mwingine anaweza akawa na mapungufu, isikupe shida. Wewe muandae. Lakini wewe unaona, huyu nimemwandaa kidogo alikosea kitu fulani, huyu mfute kabisa, hafai kwenye utumishi. Hapana. Kama ingekuwa hivyo, Petro aliyekata mtu sikio wala asingefaa. Siku moja Yesu akamwambia Petro, usiku huu mtanikataa wote, majeshi yatakuja nikamata, mtanikataa wote. Wakaona, kwa kweli mimi nitamkataa. Tomaso akacheka, mimi hapa masuala ya kukatwa hamna, mimi nitamkataa. Yuda nitamkataa. Mathayo Alifazo nitamkataa. Petro akasimama, mzee, hawa wote wakikugomea mimi kufa na kufa na wewe. Hafi mtu hapa, mimi na wewe.
Akamsikiliza, akamwambia mimi niko na wewe. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, wewe jogoo kabla ya kuwika mara hizi ushanikataa wewe. Petro akakaa akasema hata. Watu wakaja pale, wanafunzi wengine wakakata mguu. Petro akaona mbona hapa watu wamekimbia kimbia, akiangalia visu vimewaka, mioto ya mienge, majamaa macho mekundu. Petro akajikaza akaona hapa yule jamaa nikikimbia hapa ataniambia si nilikwambia. Sasa Petro akaona hapa cha kufanya ni nini hapa? Hapa ni kuchinja mtu sikio tu hapo. Sikio chini. Hasa nione mwananzengo amsogelee huyu. Kama sitaondoa kichwa cha mtu hapo. Japo haya hakusema, lakini ndio alikuwa inaonyesha upanga una damu. Sasa anashangaa Yesu aliyekatiwa mtu sikio anaenda anaokota kipande cha sikio anamrudishia yule mwenye nini? Petro akasema, sasa ni jamaa wa namna gani huyu? Mimi nakutetea mwenzangu. Alafu ona naye Yesu akaongeza na dozi. Akamwambia Petro, saa yangu bado. Kama ingekuwa ni saa ya mambo haya ningeagiza jeshi kutoka mbinguni. Hapa niko kwa jambo maalum. Atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Rudisha upanga wako kwenye ala. Petro alienda mbele? Alienda mbele Petro? Alienda nyuma. Hamuelewi huyu jamani, wa ajabu sana. Lakini pointi yangu ni hii, bado Petro alilelewa na Yesu. Bado Petro akawa kiongozi mashuhuri. Bado Petro yule yule, wakati wanawake wanakuja kusema Yesu amefufuka, Petro hakuamini. Yesu amefufuka, Petro hakuamini. Yesu alipokuja akawakemea kwa kutokuamini kwao, lakini bado Yesu akawatuma wale wale aliowaandaa. Yule Petro anasimama anawaambia Mafarisayo, hukumuni ninyi wenyewe, hatuachi kuyasema mambo tuliyoyaona kwa macho na kuyasikia kwa nini? Kwa masikio yetu. Ana ujasiri, amelelewa. Kwa hiyo kiongozi pia wewe unajua una wakati utakaomaliza, wewe unaandaa pia wengine watakaochukua nafasi yako. Kosa hilo lilifanywa na Joshua. Joshua amemaliza, hakuandaa mtu. Alikuwa anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Amueni ninyi wenyewe mtakavyofanya. No, huo sio uongozi. Kiongozi ni kuandaa wengine ili ukimaliza wewe, wengine wanachukua nini? Wanachukua nafasi. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19, Suleimani anasema hivi, nikarudi chini ya jua nikaangalia kazi niliyoitabikia kwa siku nyingi sana, nikaona sina budi kuiacha ile kazi, lakini sijui atakayekuja kama ana hekima au mpumbavu, lakini sina budi kufanya nini? Kuiacha. Haya yote nayo nikaona ni nini? Ni ubatili mtupu. Suleimani alijua nitafanya kazi kwa juhudi nyingi, lakini itafika siku nitafanya nini? Nitaiacha, atachukua mwingine. Kwa hiyo kiongozi, uwe unajua mwisho wa madaraka yako. Isifike mwisho wa madaraka unataka kuongezea tena uendelee. Hiyo sio sahihi. Kama mmekubaliana, fika mwisho ujue hapa ni mwisho wangu. Inafika mwisho wa kuongoza kwako, usianze mayengo sasa. Unaona hapa labda sio masuala ya siku za miaka ule, au unaona tu sasa na mimi hata mimi ninakuwa na miaka yangu ya kutosha sasa hivi. Ndafika mahali labda unapendwa na watu, lakini unaona sasa hapa tunapokwenda jamani, kwa kweli akili kidogo inachanganya vitu. Si kweli jamani? Mzee Mwinyi kuna wakati anasema sikio saa jamani, sasa naanza kusahau sahau hapa. Hata sijui huyu ni nani. Yaani huyu mzee ana akili nzuri sana. Usijilazimishe kitu umefika mahali sasa kinatosha. Mungu wetu apewe sifa. Uwezo wa kujua uongozi una nini jamani? Una kikomo, lakini pia wa kujua ya kwamba utaachia watu wengine. Yesu anafufuka, Petro amerudi kwenye kuvua. Ninyi wasomaji wa Biblia, Yohana 21 mstari wa 15 mpaka kuendelea, Yesu anamtokea Petro anamwambia, chunga, lisha kondoo zangu. Yesu, unanipenda kuliko hawa? Ndio, chunga kondoo zangu. Unanipenda kuliko hawa? Lisha wana kondoo zangu. Hawa ni kina nani? Zile samaki. Ameacha kazi, aliambiwa awe mvuvi wa watu, sasa akawa anavua watu. Yesu amekufa, anarudia kuvua samaki. Yesu anamlea Petro mpaka Petro anakuwa ana nguvu, yuko strong, anaweza kuongoza, kwa sababu Yesu alijua lazima nilee wengine. Paulo, Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, anamwambia Timotheo, ninakuagiza Mbele za Mungu na mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofaa. Karibia, kemea kwa uvumilivu na mafundisho, kwa sababu itafika wakati watu watayakataa mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo? Anamwambia kwa sababu mimi sasa wakati wa kufariki kwangu umefanya nini? Umekaribia. Yaani anaona kabisa kwamba nimefanya. Na Paulo hakufa mzee sana, amekufa kati ya miaka 65 Maziko. Mchungaji Maziko, miaka mingapi Paulo amekufa? 65 mpaka 70, hakuzidi hapo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu bado ana nguvu, lakini anamwambia wakati wa kufa kwangu na kumimina kwangu umefanya nini? Umefika. Na mimi, Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimewekewa taji ya haki ambayo mhukumu wa haki atanipatia siku ile, si mimi tu, na wengine wote watakaopenda kufunuliwa kwake. Anamwagiza Timotheo, haoni wivu Paulo kwamba Timotheo, sasa chukua kazi nenda nayo, mimi muda wangu umeisha. Kwa hiyo ujifahamu hivyo katika eneo lako lolote kwamba kuna muda wa kufika, hapa inatosha, unaacha wengine wanaendelea, Mungu atashughulika nao. Haleluya. Nimesema kwa haraka japo nimechukua lisaa, lakini nitaka nifafanue hayo mambo matatu matano kwa kiongozi. Jambo la kwanza, mahusiano na nani jamani? Na Mungu. La pili, uwezo wa kushauriwa na kupima nini jamani? Ushauri. La tatu, uwezo wa kubeba majukumu na wajibu. Uwezo wa kubeba wajibu na nini? Na majukumu. Jambo la nne, uwezo wa kutatua nini? Mambo magumu. Jambo la mwisho, uwezo wa kujua ukomo wa uongozi na kuandaa watu wengine. Haleluya.